Nisaidia, maana bila yeye nafikia hadi hatua siwezi hata kujisaidia kwa mimi mwenyewe, labda kwenda chooni bila sapoti ya mtu, kwa kweli ningekuwa nimekwama.
Pole.
Pole sana.
Ni muda mrefu, ila tangia nilivyoanza kuumwa, yani kabisa kabisa ugonjwa kunizidia ni karibia wiki 3, ila nilianza kuumwa kidogo kidogo, nikaona tu ni maradhi ya kawaida, ila siku zinavyozidi kwenda maradhi yanazidi kuwa makubwa.
Na kwa sasa hivi unahisi unaumwa nini? Maana sisi tumekuona hata kutembea ni shida mpaka upate msaada wa mtu ndo uweze kutembea. Yaani nini kinachokusumbua?
Yaani ndugu mwandishi, nikikwambia kwamba kinachonisumbua kwa sasa hivi yani sikielewi ni nini, kwa sababu unavyoona.
Taratibu. Dada, taratibu.
Wanafamilia wa chaneli yetu, kama kawaida yetu bana, sisi ni kusogezea habari na matukio mbalimbali yanayotendi sana mtaani bana. Tupo na tukio la dada yetu, dada Latifa, kwa mnaomfahamu. Huyu ni mtoto wa Mama Latifa bana. Ni dada yake na Juma. Kidogo kama mmemwona ni dada ambaye ana matatizo. Hatujajua nini chanzo, hatujajua sababu ya hayo matatizo yote. Lakini tukasema ngoja tukaongee naye tujue ni nini tatizo, maana alishajitenga na zile familia, saizi alikuwa anaendelea na maisha yake salama salimini. Dada, habari ya saizi?
Salama.
Kwema?
Kwema.
Pole.
Nashukuru.
Unaendeleaje lakini?
Mimi naumwa.
Unaumwa? Pole sana.
Asante.
Dada ulio pembeni ya Latifa, habari ya saizi?
Salama, habari?
Safi tu, kwema?
Kwema, karibu.
Asante, habari ya maisha?
Alhamdulillah, namshukuru Mungu.
Naona mpo na mgonjwa, ana hali yake naona kama sio nzuri sana. Kidogo mnaweza mkaelezea hii hali imeanza lini?
Yani kiukweli kakangu, we acha tu. Labda anaweza akakwambia mwenyewe, maana mimi ni mtoto wa shangazi yake, nimekuja tu kumuuguza.
Kuna wewe ulipewa tu taarifa kwamba dada yako anaumwa na ukabidi uje nyumbani.
Ndio, ndio.
Dada Latifa, vipi lakini?
Safi.
Unaendeleaje kwanza?
Kama mnavyoniona, hali yangu sio nzuri. Mimi bado naumwa. Naumwa sana. Ndivyo tu nimejikongoja. Nimetoka nje ili tu niwajibu maswali yenu, kwa sababu nimesikia ni kipindi kirefu mnanitafuta, mjui mimi nipo wapi. Ila mimi hali yangu takribani wiki ya 3 sasa sio nzuri.
Maana kweli ni muda mrefu kwamba hili tatizo limekwanza ndani ya wiki 3.
Ni muda mrefu, ila tangia nilivyoanza kuumwa, yani kabisa kabisa ugonjwa kunizidia ni karibia wiki 3, ila nilianza kuumwa kidogo kidogo, nikaona tu ni maradhi ya kawaida, ila siku zinavyozidi kwenda maradhi yanazidi kuwa makubwa.
Na kwa sasa hivi unahisi unaumwa nini? Maana sisi tumekuona hata kutembea ni shida mpaka upate msaada wa mtu ndo uweze kutembea. Yaani nini kinachokusumbua?
Yaani ndugu mwandishi, nikikwambia kwamba kinachonisumbua kwa sasa hivi yani sikielewi ni nini, kwa sababu unavyoona
Nini kinakusumbua?
Yani bila kuwa na sapota ya mtu mimi siwezi. Ninachosumbuliwa kikubwa, yani kikubwa mno, miguu kikaa inawaka moto. Siwezi hata kuiweka chini, unavyoona nikiweka chini tu ndio bahati mbaya inauma, inasumbua. Yani hivyo.
Kwamba miguu inawaka moto.
Miguu, tumbo lenyewe linawaka moto, nikianza ninaumwa kwa kifupi. Yani namshukuru ndugu yangu anavyonisaidia, maana bila yeye inafikia hadi hatua siwezi hata kujisaidia kwa mimi mwenyewe, labda kwenda chooni. Bila sapoti ya mtu kwa kweli ningekuwa nimekwama.
Pole sana. Lakini Latifa, tunafahamu kuwa hapa ni kwako, si ndivyo?
Ni kwangu.
Na ulikuwa unaishi na mume wako. Kwa nini tumekukuta ukiwa upo mwenyewe, ukiwa na mdogo wako, umemuita mdogo wako akiwa ndio msaidizi wako mkuu? Mume wako yeye yupo wapi?
Mume wangu kama kazi zake mnavyozijua ni za magari, huwa anasafiri. Kwa hiyo sasa amesafiri, na huwa akienda huko anaweza akachukua hata miezi mitatu miwili ndo akarudi. Kwa hiyo hivi hivi kusema labda amenini sio kweli.
Lakini yeye kule aliko anafahamu kuwa unaumwa
Unajua mawasiliano ya kule mpaka WhatsApp.
na umemtafuta hata kupitia hiyo WhatsApp.
Nilimtafuta maana mimi mwenyewe simu ya WhatsApp sina. Ila nilimtafuta kupitia simu za watu, nikawa nimempata, akadai kwamba atarudi, lakini kule kuna, unajua mambo ya kule mpaka washushe mzigo ya watu wapate kurudi. Hivi hivi sio rahisi. Kwa hiyo ndio hivyo. Bado tunawasiliana.
Nikikurudisha katika huu ugonjwa unaosema miguu inawaka moto, tumbo sijui vichomi, ninafahamu ni magonjwa ambayo yanatibika. Kuna tiba yote ambayo umeipata mpaka sasa hizi?
Tiba nimeipata. Ndio hivyo, nimeenda hospitalini maradhi hamna. Nimeenda huko na niliu na mjomba wangu mmoja hivi huwa anahangaika na mambo haya ya kitaalamu, kwa sababu hospitalini kama maradhi hamna, tukasema bora tuhangaike sehemu zingine. Basi ndo nilimtuma huyu mdogo wangu akaenda kuniletea dawa. Natumia tumia, ila pia bado
Lakini vipimo vya hospitali vinaonyesha matokeo yoyote au hamna matokeo kabisa?
hamna majibu yoyote yanayoonyesha kama mimi nina maradhi yanayohusiana na hospitali. Ni mzima kabisa, ila sasa naumwa. Sijui kinachoniumiza mimi ni nini.
Umejaribu kupima mara ngapi? Maana labda unaweza kuta ulienda siku hiyo kweli, bahati nzuri mwili ulikuwa vizuri na daktari akakwambia kweli uko sawa tu.
Kweli. Yani nimepima mara karibia mara 5 nzima. Hamna matatizo yoyote. Ndio maana najiaminisha kwamba maradhi hospitalini sina. Sababu nimeenda hospitali zaidi ya 3. Na nimerudia vipimo vyote, sina.
Na hizo dawa ambazo unasema mjomba wako anakusaidia kwa kiasi gani zinakusaidia na wewe unaona kabisa kwamba hapa kweli kuna mabadiliko yote ninayopata?
Maana hizo dawa nitangia nimezianza na siku ya 4. Ila bado.
Na huoni mabadiliko yoyote kabisa?
Bado.
Na yeye mwenyewe umeshamjulisha kwamba mjomba, huku sioni mabadiliko yoyote?
Kumjulisha nimemjulisha, ila kaniambia mama, dawa sio kama chai. Kwa hiyo endelea kutumia taratibu, utapata mafanikio, kuwa mvumilivu. Basi ndo naendelea nazo.
Dawa kama chai sio kama chai kwamba utakunywa saa hizo utasikia. Lakini tunavyofahamu siku ya 4 nikiwa namaanisha Siku ya kwanza utakunywa, ya pili, ya tatu, ya nne, lazima kuna mabadiliko yote unaweza ukayaona. Na kama hamna mabadiliko, hamna hatua zozote ambazo umepanga labda kuchukua, labda uende mbele zaidi, labda kuna au huna hata msaada wote kwamba ndugu nani ambao unajua kabisa kwamba huyu huwa yuko vizuri anaweza akanisaidia.
Kama unavyojua familia yetu jinsi ilivyo, hatupendani. Mama mwenyewe ndo kama hivyo, tangia nimempa hii taarifa kwamba mimi naumwa, mamangu mpaka leo hajafika na hayupo kabisa, na jinsi ninavyosikia. Ndio maana nikatuma hizi taarifa kwa shangazi yangu, nikasaidiwa huyu ndugu yangu, kwa sababu mimi mwenyewe nilikuwa sijiwezi.
Okay, pole dada Latifa.
Asante.
Dada, unaitwa nani kwanza kwa majina? Maana sisi hatukufahamu sana, sisi tumeambiwa wewe ni mtoto wa shangazi yake na Latifa. Majina unaitwa nani kwanza kwa faida ya watazamaji pia?
Mimi naitwa Dazena.
Dazena.
Naitwa Dazena. Ni Latifa ni ndugu yangu kama nilivyosema, ni mtoto wa shangazi yangu kama unavyoiona hali yake. Latifa anaumwa.
Na kwa jinsi hali mlio